Cha kwanza ni kwamba ni maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika hatua za kuboresha ubora wa huduma za afya inatakiwa mambo mengi yafanyike. Moja ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo michache na ikiwezekana mfumo mmoja unaozungumzia masuala ya afya, unaoonyesha vitu vyote vinavyohusu afya kuanzia zahanati mpaka tufike kwenye hospitali ya taifa. Kwa namna hiyo tunaweza kutrack vizuri mambo mengi yanayohusu afya na hata kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia wakati mwingine ni kuunganisha pia na financing systems, kuunganisha na taasisi za kifedha. Kwa mfano unatakiwa unakuwa na mfumo wa afya ambao hata unaonekana pia masuala ya fedha ndani yake, lakini unaunganisha bima ya afya na mfumo wa afya, kwa sababu leo anaweza akaenda mtu kwenye hospitali ya mkoa akapigwa CT scan, lakini akishapigwa akaenda kwenye hospitali ya taifa au kanda, ile ikarudiwa bila sababu za kitiba, maana yake ni upotevu, kwa sababu kupiga moja ni 300,000, alafu unapiga ya pili bila sababu, ambayo unaongeza gharama moja, unaongeza gharama kwa serikali, lakini ya pili unaongeza gharama kwa mfuko wetu wa bima ya afya. Kwa hiyo sasa wenzetu hapa wanataka sasa wao wenyewe wanaohusika na masuala mazima ya mifumo waweze kuongea kuwa kitu kimoja na wawe na lugha moja na waweze kuelewana, na hata planning zao ziweze kuonekana moja kwa moja, kwamba mnapopanga mambo basi kila mmoja anaweza kujua nini anachopanga mwenzake na ni nini anachokifanya. Lakini sasa tukifika kwenye hospitali zetu tunataka kwamba ifike mahali tuwe na mfumo ambao mtu yoyote akiingia anapata anachokitafuta. Lakini kitatusaidia sio tu kwa sababu tunataka mfumo uwe, lakini tunakuwa na habari. Leo tuna shida, unaweza ukatafuta kitu kimoja ukapewa vitu vitatu tofauti kwenye kitu kimoja, kwa sababu mifumo haisomani, mifumo haielewani. Kwa hiyo tumekubaliana sisi hapa baada ya discussion ndefu, wenzetu wamefanya kazi nzuri sana ambayo sisi tumeona sasa ule mwelekeo ambao rais wetu aliutaka na wao wameuchukua, sasa wanaelekea kwenye huo mwelekeo. Sasa tumekubaliana moja, tukakae chini sasa tuwaze. Ni rahisi, ni ngumu sana kufanya watu wakazungumza pamoja, lakini kwa kutumia mfumo unaweza wakajikuta wanalazimika kuongea lugha moja. Kwa hiyo sasa moja, tukakae itengenezwe mfumo mmoja ambao unaanzia ngazi ya taifa mpaka ufike ngazi ya dispensary. Lakini huo huo mfumo uweze kuongea na idara zingine ambazo zinaweza zikahusiana na masuala ya tiba. Kwa mfano, kuna magonjwa yanayotokana na yanatoka kwenye mifugo, yanatoka kwenye wanyama, yanakuja kwetu. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna umuhimu Wizara ya Mifugo, Wizara ya Maliasili na Utalii, vitu wanavyoviona wao kule vikaungana na tukaona ndani ya afya. Kwa sababu unaweza ukakuta Wizara ya Mifugo wanadili na kimeta, lakini huku afya hatuna taarifa. Lakini tukiwa na hizo taarifa tunajua namna ya kudili pamoja na tukaenda. Lakini mifumo yetu pia idili na financing systems ambazo health financing system iweze pia kusomana. Kwa kusomana namna hiyo tutaona fedha, tutaona matumizi, tutaona nini kilifanyika, ni tiba gani imefanyika, na hata wakati mwingine tutaona kwa mwezi huu, kwa mwaka huu sisi wametibiwa watu hawa, lakini kuenda kwenye ule ule mfumo utaona bima wametumia shilingi ngapi kulipia watu hawa, na una uwezo wa kuona pia, je, kwenye keshi watu hawa wametibiwa na ndani ya keshi wametumia shilingi ngapi, na fedha serikali ilizoingiza ni shilingi ngapi, fedha ilizoingizwa na wadau ni shilingi ngapi, zimetumika kwenye eneo gani, kwenye kitu gani specific, kiasi kwamba hata NGOs tufike mahali tuweze kuzitrack zinapokuwa kule vijijini vinafanya nini, vimetumia shilingi ngapi kwa ajili ya kufanya nini. Huo ni mfumo ambao tunafikiri na tukagundua hapa tunahitaji sasa leo tukienda tukifanya kikao kingine Ofisi ya waziri mkuu waweze kwa sababu leo hapa wamekuwepo wadau, wamekuwepo wenzetu wa hii taasisi, lakini wamekuwepo ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa tunataka wawepo ofisi ya Rais, ofisi ya waziri mkuu, lakini wakati huo huo wawepo ofisi ya waziri mkuu, lakini vile vile wawepo wizara ya habari na teknolojia, maanake kwa waziri Nape kule, wote tuwepo, tuje na kitu kimoja ambacho serikali inazungumza lugha moja inaposema health na fakta zake zinazo contribute, kwa sababu unaweza ukasema tukaanza kuzungumza tu sisi, lakini kumbe kuna baadhi ya information tunazihitaji kwenye maji. Eneo la maji linaathiri sana eneo la afya. Je, ni information gani tunaweza kuaccess kwenye system zitakazotupa clue ya kujipanga kwenye masuala ya magonjwa inapofika eneo la maji? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wakakae na kuwepo na uelewa mkubwa kwamba serikali ni moja. Kama serikali ni moja ina wizara mbalimbali, inatakiwa serikali hiyo moja ikihitaji chochote, mtu yoyote anaingia anachukua kwenye sehemu moja. Asante sana.
Naitwa Sosthenes Bagume, President wa TAHIA. Mfumo ambao anazungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri ni mfumo ambao utakuwa katika enterprise level. Enterprise level maana yake unahusisha associating entities zote ambazo zina participate kuleta ku deliver value proposition katika hilo katika sekta zote za afya. Kwa hiyo tutakwenda kukaa kama wataalamu wa sekta ya afya, kama hivi leo ndio tumekaa mkutano wa siku 3 unaitwa Digital Health Convergence Workshop and TAHIA Launching. TAHIA ni association ya wataalamu wa afya kwa Kiingereza inaitwa TAHIA, Tanzania Health Informatics Association. Lengo la hii Convergence Workshop ni kuleta wadau mbalimbali wa afya pamoja ili tuweze kupanga mambo yetu pamoja na kubainisha vipaumbele ambavyo tutaishauri serikali iviainishe katika, iviconsider kuviweka katika mipango yao ya kila siku ya katika sekta ya afya. Hii itasaidia vitu vingi sana, kwa sababu unakuta taasisi moja inapanga mipango yake peke yake, taasisi nyingine inapanga mipango yake peke yake, haziwasiliani. Lakini kupitia huu mkutano, taasisi zote tumekutana, tunapanga mipango yetu pamoja, tunaainisha vipaumbele kwa pamoja. Baada ya hapo tunakwenda kuishauri serikali iwe katika vipaumbele vyake ili tuweze kutekeleza afua za afya kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Asante.